Deni la taifa la Marekani sasa limezidi ukubwa wa uchumi wa nchi hiyo kwa mara ya kwanza tangu kumalizika kwa vita ya pili ya dunia, hatua inaonyesha changamoto kubwa ya kifedha kwa taifa hilo lenye uchumi mkubwa zaidi duniani. Takwimu zilizotolewa na ofisi ya takwimu za uchumi wa Marekani zinaonyesha kuwa deni la umma limefikia dola trilioni 31.27, sawa na takriban trilioni 81,302 za Kitanzania kufikia Machi 31, huku pato la taifa likikadiriwa kuwa dola trilioni 31.22, sawa na takriban trilioni 81,172 za Kitanzania katika kipindi cha miezi 12 kilichoisha Machi. Hali hiyo ina maana kuwa deni sasa limevuka asilimia 100 ya ukubwa wa uchumi wa Marekani. Aidha, wataalamu wa uchumi wanasema kuwa uwiano wa deni dhidi ya pato la taifa ni kipimo muhimu cha kutathmini mzigo wa madeni ya serikali, kwani huonyesha uwezo wa taifa kulipa madeni yake ikilinganishwa na ukubwa wa uchumi wake. Ripoti zinaonyesha kuwa Marekani inakaribia rekodi ya kihistoria ya asilimia 106 ya deni dhidi ya pato la taifa iliyofikiwa mwaka 1946 baada ya vita vya pili vya dunia. Ofisi ya bajeti ya bunge la Marekani inakadiria kuwa nchi hiyo inaweza kuvunja rekodi hiyo ifikapo mwaka 2030, ambapo deni linaweza kufikia asilimia 108 ya pato ya taifa hilo. Kwa makadirio ya baadaye, deni linaweza kuendelea kuongezeka na kufikia asilimia 120 ya pato la taifa, hali ambayo inaweza kuathiri ukuaji wa uchumi, kuongezeka kwa gharama za mikopo na kupungua uwekezaji wa sekta binafsi. Hivyo kunaweza kuathiri ustawi wa baadaye wa taifa hilo, na wanatoa wito kwa wabunge kuchukua hatua za haraka ili kupunguza nakisi ya bajeti na kudhibiti matumizi ya serikali.